Maliza salama na imefika tamati katika hatua hii ambayo kwa tuliingia. Tumecheza na Simba kama hapo awali nilivyosema, tulikuwa tunacheza na timu bora, lakini kikubwa tulijiandaa kucheza na timu bora ambayo kuwa ni Simba, na ule ubora wao ndio ulitufanya sisi tuweze kujiandaa vizuri zaidi kukabiliana na kile kitu ambacho kuwa wanacho. Kwa hiyo vijana wangu wamefanya kile ambacho kwa nimewaelekeza na watu wameona burudani nzuri na tumeonyesha upinzani ukiachia kutolewa, lakini ushindani tulioonyesha ni mzuri na kiwango ambacho kuwa nilikitarajia. Kwa hiyo tumeishia hapo, tunarudi kujiandaa katika michezo yetu ya championship.
Labda pengine wachezaji wako ulioandaa kisaikolojia kivipi? Maana umeongea na ujasiri mkubwa sana kwa kabili Simba, ile ni timu kubwa.
Iko wazi, iko wazi. Nafikiri wachezaji lazima uandae kisaikolojia. Ukifika mechi kama ile pale, unaona timu tunayocheza nao ni level kubwa tofauti na sisi. Kwa hiyo kifizikali unaweza kuandaa, lakini kinachobakia ni psychology. Psychology ni kitu kikubwa sana, bila kuwa na psychology performance haiwezi kukamilika. Kwa hiyo psychology ilikuwa ya hali ya juu, kucheza bila woga, bila pressure, kwa sababu level ya timu tulikuwa tunacheza nao iko tofauti. Kwa hiyo sisi lazima tujiandae kisaikolojia kwamba tusiwe na hofu. Hofu inaweza kukufanya wewe ukashindwa hata kupiga pasi hata mbili tatu. Lakini niwasifie vijana wangu wameweza kuwa block Simba katika ule ubora wao, sana sana kwenye eneo la midfield. Simba ukiwaachia ndio wanaweza kukuzuru katika mipira mingi ya penetration. Kwa hiyo nilikazia katika eneo hilo na niliwaambia midfield wangu kwamba nyinyi leo muwe na uvumilivu hali ya juu, kwa maana hiyo mipira itakuwa mingi wakati Simba wana display mpira.
Kwa matokeo haya, pengine kwa upande wako nadhani ni hicho ambacho ulitegemea kukipata.
Huwezi kusema unategemea kupata kufungwa. Haya ni mashindano. Ningesema nategemea kufungwa, nafikiri hata mashabiki huko juu wasingekuja, wangejua Big Man inakuja kufungwa, kwa sababu ningeimaliza mechi kwenye media kwamba tunaenda kufungwa, lakini nilisema naenda kupambana na wao wameona wamepambana, walokuja wamepata burudani, kile ambacho kwa wamekiona live tofauti na ningesema kwamba natarajia kufungwa mechi na Simba, tungeharibu biashara ya mpira na isingekuwa na ladha watu walokuja kuangalia mpira.
Coach, pengine mechi kama hii dhidi ya Simba inakuongezea kitu gani kuelekea katika mechi zako zilizosalia za Championship?
Ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa kwa maana kwenye confidence. Wachezaji wanapomaliza mechi kama hii na ukiangalia kile wamefanya, unawaambia wamefanya kile ambacho kwa nimewaelekeza na kimetimia kwa asilimia fulani. Kwa hiyo ukirudi kwenye champion, kwenye level yetu inakuwa ni kitu kikubwa zaidi na confidence inakuwa mara mbili zaidi. Kwa hiyo championship huwezi kukuta timu inacheza kama hivi. Kule ni nguvu na power play moja kwa moja. Kwa hiyo hichi tulichokifanya hapa ni level ambayo kuwa timu za ligi kuu zinacheza. Kwa hiyo na sisi tulijitune kucheza level ya ligi kuu. Kwa hatimaye tukafanya kile ambacho kwa mmekiona.
Shukrani sana.
Asante.